Nguvu kazi ya taifa kutokana na kuwepo kwa magonjwa ya figo ambayo yameathiri katika kipindi hiki na kupoteza idadi ya watu. Hata hivyo, bado kuna changamoto ya baadhi ya watu kukwepa kufanya vipimo vya magonjwa hayo na kukimbilia kwa waganga wa tiba asilia au kwenye maombezi makanisani wanapohisi wanasumbuliwa na maradhi hayo. Taarifa kamili na Sudi Shaban.
Magonjwa ya figo yameanza kuwa tishio kwa maisha wa Tanzania kutokana na kuikumba idadi kubwa ya watu. Tafiti zinaonyesha kuwa magonjwa ya figo husababishwa na magonjwa mengine kama kisukari, shinikizo la damu pamoja na kichocho. Aidha, matumizi ya dawa za aspirin pamoja na diclopa bila kufuata maelekezo maalum na baadhi ya dawa za kienyeji ni mojawapo ya visababishi vya magonjwa hayo.
Kuna mgonjwa ambaye ana pressure kwa mfano, ujue kwamba figo zake zina tatizo kidogo.
Mikoa ya kanda ya Ziwa sasa inatajwa kuwa kitovu cha magonjwa haya kutokana na kuwakumba watu wengi zaidi. Kwa hospitali ya rufaa ya Bugando pekee iliyopo jijini Mwanza hupokea wagonjwa wa figo 100 mpaka 150 kwa mwaka.
Kuna sababu nyingi kwa nini pawe na wagonjwa wa figo, lakini chache kidogo ambayo nitazieleza. Ya kwanza kabisa ni kuwepo kwa kiwango kikubwa ugonjwa wa ukimwi, sababu ugonjwa wa ukimwi na wenyewe huchangia kuwepo kwa magonjwa ya figo.
Matibabu yake ni gharama, kwani kusafisha figo inahitaji zaidi ya shilingi 300,000 au kupandikiza figo nyingine ni shilingi milioni 20. Mkutano mkuu wa mwaka wa chama cha wataalamu wa figo Tanzania ukiwashirikisha madaktari bingwa kutoka nchi za nje unajikita katika changamoto hizi.
Kuna matatizo makubwa. Moja, tulikuwa hatuna wataalamu, tunaona vifo vinatokea tu. Mbili, tulikuwa hatujui tatizo. Kwa hiyo tulichofanya kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, walitupa msaada mkubwa sana.
Wanataka kujipanga zaidi zaidi ya kuzuia viashiria na magonjwa yote ambayo yanasababisha kufeli au kuugua kwa figo.
Suala la tabia ya kuto kuchunguza afya hususan magonjwa ya figo kwa baadhi ya watu linakemewa.
Kwenda kutazama afya zao na hasa magonjwa ya figo katika madaktari hawa katika hospitali ni muhimu sana. Hawana cha kupoteza kwa sababu kama ni mzima basi ataonekana mzima, lakini pahali ambapo wanapoteza muda mwingi kwenda kwa wale waganga, kwenda kwa imani zile, mara nyingi wanachelewa.
Inatajwa mpaka kufikia mwaka 2030 wagonjwa wa figo wataongezeka kwa zaidi ya 70% katika nchi zinazoendelea, na hii ni kutokana na kasi iliyopo ya magonjwa haya. Sudi Shaban, Star TV, Mwanza.